Basi asante wababe wa kivita, asante wanaijue Afrika, asante wana IBM Echenli, basi kwa kuendelea kuwa nasi. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, huku nipo kama sipo, lakini tulikuwepo huko basi tutokako. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba jana dunia nzima ilibidi kwanza isimame. Jana mambo yote duniani ilibidi kwanza yasimame jana. Jana tarehe 21 dunia nzima na vitongoji vyake ilibidi kwanza mambo yasimame. Yaani hata kama mgonjwa alikuwa yupo hospitalini, yuko hoi, anaumwa, hata kama mgonjwa amelazwa anaumwa, lakini aliposikia tu kwamba jasusi wa zamani Vladimir Putin, mbaba wa kivita huyu aliyewahi kuwa jasusi huko Ujerumani Mashariki kutoka mwaka 1975, na hakuwa peke yake, mtu pekee ambaye pia alikuwa naye alikuwa mwenzake, alikuwa mlinzi wa mipakani, naye ni shushushu, naye ni jasusi, sio mwingine ni Lukashenko, kiongozi huyu wa Belarus, ambapo mtaalamu wangu mmoja akaniambia Mpoki, nahisi kwamba Belarus pia inakwenda kujiunga kwa sehemu ya Urusi. Belarus pia inakwenda kujiunga kuwa sehemu ya Urusi. Kama Belarus basi itakuja kujiunga na kuwa sehemu ya Urusi, basi ni jambo la heri. Kwa sababu kwenye mnapoungana mnakuwa na nguvu zaidi, mnapotengana mnakuwa dhaifu zaidi. Kwa hiyo hata mgonjwa jana alipona, alipata matumaini mapya. Ukimsikiliza Putin, ukimsikiliza Vladimir Putin, jasusi huyu mtakatifu wa vita kama ambavyo anamwita Ramzan Kadyrov, kiongozi wa Chechnya, anamtambua Putin kama ni mtakatifu wa vita. Ukimsikiliza huyu bwana, hata kama ulikuwa na mawazo kidogo, hata kama ulikuwa, sababu yeye hotuba yake inakuwa inamgusa kila mtu, anazungumzia kila sekta. Putin alizungumza kwa kipindi cha lisali moja na dakika 45, na kipindi chote hicho alikuwa anahutubia dunia, alikuwa hahutubii Urusi peke yake. Huyo ndio Vladimir Putin, na hii ni sehemu ya kwanza. Tunakwenda kumchambua Putin, tunakwenda kuichambua Urusi, tunakwenda kupitia hotuba ya Putin hatua kwa hatua. Tunakwenda kupitia hotuba ya Putin hatua kwa hatua. Alichokizungumza alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamlenga nani? Tunaona kuichambua hotuba hii kwa uangalifu mkubwa, kwa uangalifu mkubwa. Basi mimi hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya na kwenda kuchambulia hotuba hii ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani, kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa utaratibu na utulivu mkubwa, ili basi tukapate kufahamu kile ambacho alikuwa anakizungumza mtata jasusi wa zamani wa KGB, ambaye aliwahi kusema kwamba ukitaka kumshinda adui yako, unapokuwa umekunja ngumi, hakikisha kwamba unampiga adui yako ngumi nzito, unampiga adui yako ngumi nzito kiasi kwamba hata asiweze kuamka tena. Ni falsafa za Vladimir Putin, ni busara zake hizo. Atukumbusha kipindi mdogo akiwa na miaka 16 alikuwa msumbufu sana mtaani. Mama yake alipata kesi nyingi sana. Leo hii anaisumbua dunia, anasimamia haki. Sasa kauli kutoka kwa rais wa Urusi wakati wa hotuba yake ya Jumanne kwa taifa na ulimwengu mzima, hotuba yake ambayo ameitoa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Kuna bwana mmoja Masudi Rugombana, mwandishi machachari, akaniambia Mpoki, hotuba ya Putin hii inafaa kuwekwa kwenye maandishi. Hotuba hii ya Putin inafaa kuandikwa kwenye vitabu. Aliniambia Masudi Rugombana. Asante sana Masudi Rugombana. Sasa anasema kwamba Putin hivi, nchi za magharibi zimerekebisha mfumo wa maisha ya watu na kuruhusu ndoa za jinsia moja na kubariki ndoa za jinsia moja kutoka kwa wachungaji. Tunatakiwa tuwalinde watoto wetu. Unajua siku hizi ndoa za jinsia moja, mambo ya kishoga haya yamekwenda mpaka kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanapojihusisha na mambo ya jinsia moja, mambo ya usagaji, hali hiyo wazungu wao wameipa jina kama pedophilia. Pedophilia ni ile hali ya kuharibika kwa watoto wadogo wenye umri kuanzia miaka 9, 12, 13, 14. Pedophilia, pale ambapo unakuta watoto wadogo wanajihusisha na mambo ya kisogasoga. Itakumbuka leo Putin alisema kwamba hivi, sio tu kwamba Urusi iko vitani na Ukraine, hapana. Sio tu kwamba Urusi inapigania ardhi yake, hapana. Alisema kwamba tunapigania pia maadili. Ajenda ya ushoga ndo ajenda imekuwa ajenda kuu kwa kipindi cha miaka 20 sasa. Ajenda ya ushoga imekuwa ndo ajenda kubwa duniani. Wazungu wanataka ushoga uwe wa kawaida, na sasa hivi ushoga ameongea Putin mwenyewe, amesema cha ajabu ni kwamba swala la ushoga linaonekana kuwa jambo la kawaida katika mataifa ya magharibi. Na ni kweli, na ni kweli Putin baba ameongea, anatupa elimu, anahutubia kile, anakupa pia elimu, anakuelimisha, anakupa sumu ili uepuke kuishi maisha basi ya michongo michongo. Anasema swala la ushoga limekuwa jambo la kawaida kwa mataifa ya magharibi, mpaka makanisa, mpaka makasisi, mpaka mapadri, mpaka viongozi wakubwa wa kanisa pia wao pia wanalifanya jambo la ushoga kwa jambo la kawaida makanisani. Tusikitika kidogo wanazengo. Mwe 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 mwe. Tusikitike kidogo jamani. Mwe mwe mwe. Yaani mpaka ushoga eti makanisa yanachukulia swala la ushoga kama jambo la kawaida. Ulimsikia Papa alisemaje? Papa ulimsikia alisemaje? Alisema mashoga wote ni watoto wa Mungu. Waacheni mashoga waje makanisani. Putin anakuambia tupo kwa ajili ya kukomesha maadili ya hovyo ambayo maadili hayo yamekuwa yakisambazwa kwa makusudi, kwa malengo maalum kwa mataifa duniani. Putin ameshangaa sana. Ameshangaa sana. Na nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, naye ni kwamba mwanaume anapodiriki kufanya mahusiano ama mapenzi na mwanaume mwenzake, automatically mwanaume huyo sio tu kwamba anakuwa ni shoga, sio tu kwamba anakuwa ni chukizo, lakini pia anakuwa anapoteza hamu ya kuwa na mwanamke. Mwanaume anapopoteza hamu ya kuwa na mwanamke, lakini pia vile vile anakuwa anapoteza uzalishaji na kushindwa kueneza kizazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba idadi ya watu inakuwa inapungua kwa kasi kubwa duniani. Wakaja kwa mke mmoja wake wawili ni dhambi. Nani amekwambia ni dhambi? Nani amekwambia ni dhambi? Eti kwa mke mmoja. Walikuja na mambo hayo zamani, wakapiga chapua eti kwa mke mmoja ni dhambi. Wao ni wachache, wao walikuwa wachache, wao hawakuwa wengi. Wazungu ni wachache, hawakuweza kuoana, kuoa wake wawili wawili, hawakuweza kuoa wake wawili wawili, walikuwa wachache. Wakaja Afrika kuoa mke wake wawili inakuwa ni dhambi. Dhambi ipi hiyo? Ajenda hiyo imepitishwa, baadaye ikaja kuwa ya kawaida. Sasa hivi wanawake ni wengi duniani, wanataka pia na wenyewe muwe mashoga vile vile, ili iweje? Ili iweje? Putin anakuambia tupo kwa ajili ya kukomesha basi maadili. Mwananzenga Mkulungwa, mambo ni mukide mukide, mambo ni mupekete mupekete. Nipo hapa kwa ajili ya kuchambua hotuba ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki, hotuba ambayo ametoa mnamo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025. Hotuba hii ni ya kudumu, hotuba hii ni ya milele. Tupo sehemu ya kwanza kumchambua mtata huyu na mtakatifu wa vita kama ambavyo anamuita Ramzan Kadyrov, kiongozi mkuu mwenye mamlaka wa jimbo la Chechnya ambayo ni sehemu ya Urusi tangu mwaka 2007 katika historia ya sasa. Vladimir Putin anaendelea, hakuishia hapo, kwa sababu hotuba yake imechukua lisali moja na dakika 45. Anasema amezionya nchi za magharibi dhidi ya kutoa misaada wa kijeshi nchini Ukraine, akisema msaada huo utatoa mwitikio wa kijeshi kutoka Moscow. Amesema wao walianza, sisi tutamaliza. Hii kauli ni ngumu sana. Wao walianza, manyang'au ndo walianza uchokozi. Miaka mingi wanaisakama Urusi, manyang'au ndo walianza fujo. Miaka mingi wanaiwazia vibaya Urusi. Alizungumza Putin kwenye hotuba yake ya 2014 kwenye sherehe baada ya kuchukua Crimea, alisema kwamba lengo kubwa la manyang'au ni kuigawa Urusi katika vipande vipande. Lengo kubwa ni kuisambaratisha Urusi, ndio lengo lao. Wazungu wanazitaka rasilimali za Urusi, malighafi, gesi, mafuta, ardhi ya rutuba, madini. Sasa amewaonya kwamba wao walianza, amezionya za magharibi kuendelea kuisapoti Ukraine, yatakuja siku moja mambo yatokee pwani kama ambavyo sasa hivi mambo yanavyotokea pwani. Uchumi wao umekufa Ulaya, uchumi umekufa Marekani. Ukraine ndio hiyo imegeuka kuwa lango, uwanja wa vita, uwanja wa majaribio. Marekani naye amewaingiza mkenge wenzake, amezionya. Na Putin sio mtu wa maneno. Au wewe umeona Putin ana account Twitter? Nauliza wewe umemwona Putin ana account Twitter? Na kuuliza wanazengo, je, umemwona Putin ana account Facebook? Mwanazengo na kuuliza, umemwona Putin ana account YouTube? Au umemwona Putin ana account Instagram? Au umemwona Putin yuko WhatsApp? Hayupo popote pale. Hii ni mitizi, ni platform za magharibi za manyang'au. Mtu mwenye akili timamu, mtu mkubwa hatakiwi kuwa na mtandao huko. Putin ni mtu wa vitendo zaidi. Akisema anafanya, akisema anafanya. Haijalishi Urusi itaingia kama kiasi gani, lakini lazima malengo yatimie. Huyo ndio Vladimir Putin. Amewaonya tena. Tena amesisitiza kwa nchi za magharibi, ya kwanza wao wameanzisha, yeye atavimaliza. Wao wameanzisha, yeye atamaliza. Alisema mwezi wa kwanza kwamba Urusi yupo hapa kwa ajili ya kukomesha na kumaliza uhasama na kumaliza uhuni. Huyo ndio Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko basi Ulaya Mashariki. Basi wanazengo, tunashukuru sana kuwa nasi, lakini tuna jambo letu dogo tu. Wasema kwamba akufae kwa dhiki ndio rafiki, na pia vile vile ni vyema sisi wa Afrika tukajifunza kuishi katika vya kwetu, tukajifunza kusaidiana. Sasa wana ukuu wa Mwafrika, wana IBM Channel, baba wa kivita, wazalendo wa Afrika, tunakwenda kufungua ama kuanzisha ama kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Tunakwenda kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Ofisi hiyo itakuwa inajihusisha na mambo kadha wa kadha ya kizalendo zaidi, ya Kiafrika zaidi, ili kurudisha, kuwapa elimu, ili kutoa elimu ya Kiafrika, kutoa elimu ya kizalendo na mambo mengine kadha wa kadha. Tunaombeni sana wana IBM Channel, wana MBM Channel, mtu yoyote yule mwenye chochote aweze kutusaidia, aweze kutuchangia ili tuweze basi kufungua ofisi yetu ya wazalendo wa Afrika. Tufungue ofisi yetu ya kizalendo zaidi, tukihubiri, tukiimba kuhusu uzalendo zaidi. Tunahitaji mwenye kompyuta tutapokea. Tunahitaji mwenye meza ndogo ya ofisini tutapokea. Mwenye desktop tutapokea. Mwenye flat screen TV ya kawaida tutapokea. Mwenye msaada wowote ule wa kipesa tutapokea. Mwenye mawazo, ushauri tutapokea.
Kwa tunaomba msaada wana ukuu wa Mwafrika, wana IBM Channel, wana MBM Channel na wale wote ambao mnatufuatilia kuweza kutusapoti tukafungue ofisi ya wazalendo wa Afrika. Basi kwa msaada zaidi utapiga namba 0762155025. Kwa msaada zaidi mwenye aliyeguswa mwenye nacho atapiga namba 0762155025 au utamuona Isaa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Niwashukuruni sana, niwaendelee kualika ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia kwa namba hizo hizo hapo juu. Asanteni sana.